Video ambayo hadi hivi sasa bado inaendelea kusambaa kwenye mitandao ya kijamii ni hii inayomwonyesha rais wa shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika Motsepe akisema kwamba hafahamu kama klabu ya Simba imecheza hivi karibuni dhidi ya Al Ahly Tripoli ya nchini Libya. Hii ni baada ya kuulizwa na mwandishi wa habari swali kuhusiana na ulinzi katika mechi mbalimbali, kwani ilionekana vurugu na fujo ambavyo vilabu mbalimbali hufanyiwa hasa kutoka katika mataifa haya ya ukanda wa kaskazini. Na Motsepe ameuliza maswali ambayo wengi hadi hivi sasa bado yanawapatia maswali ya kujiuliza. Je, ni kweli hafahamu kana kwamba Simba alikuwa anacheza mechi yoyote ile? Hebu tumsikilize hapa alivyozungumza na maswali aliyokuwa anauliza mara baada ya kuulizwa swali na mwandishi wa habari.
I'm sure those who followed Simba versus Al Ahly Tripoli yesterday in Libya saw what happened. What is your stand as CAF?
Yeah. Where did Simba play? Did you say Simba?
Yes, Simba playing against Al Ahly Tripoli yesterday. We've been having problems when football clubs No.
In Tanzania?
Yeah, they were playing in Libya yesterday in the CAF Confederation Cup.
In Libya?
Libya, yeah.
Yeah. Well, let me tell you, we have significantly improved the security, and we've had good cooperation from many African governments, because spectators will not come to the stadium if they feel unsafe or insecure. So we have to consistently make sure that people who go and watch football, we've taken all the necessary security preventative measures. And when there are failures, we don't just investigate, but we keep those responsible. Those who may have failed will be kept to account. So the security issue is a matter that enjoys our primary concern, and I think this Simba thing you talk, you want to say something?
Yes.
Yeah.
Just to thank you, President, to add that we are conducting now, sorry, the seminar for the safety and security for all our 6 regions. And this is because we raise the, I can say, the bar of safety security, and not only the CAF of security officer will participate, but the government.